Taarifa ya uwezeshaji mradi wa ujenzi wa madarasa mawili katika shule ya msingi Kilimasela kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Luteni Josephine Paulo Mwambashi. Shule ya msingi Kilimasela ilipokea kiasi cha shilingi milioni 40 kutoka EP4R kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili, ambapo kiasi kilichotumika ni Tanzania shilingi milioni 39 334,606 na senti 35, na bakaa ni Tanzania shilingi 665,393 na senti 65, ambayo tutaiomba kufanyia shughuli nyingine kama vile ukarabati wa madarasa. Madhumuni ya mradi wa ujenzi wa madarasa mawili: kuongeza ari ya kujifunza kutokana na kuwepo kwa mazingira rafiki ya ujifunzaji hasa madarasa, kuondoa utoro wa rejareja kwa wanafunzi, kuondoa upotevu wa vipindi kwa sababu ya kutojitosheleza kwa vyumba vya madarasa.
Lakini pia hakuna risiti ya hivyo vifaa vyenyewe. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru haukuweza kupata thamani halisi ya ujenzi wa madarasa haya mawili. Hapa kuna shida ambayo imetokea. Hatujafahamu ni kwa nini fedha ilishaingia shuleni alafu maagizo yakatoka tena kwamba halmashauri ndio wanunue tena hivi vifaa, kwa sababu watendaji hawa wana uwezo wa kusimamia miradi yao vizuri, kwa sababu kamati zimeundwa, wangeachwa wao wasimamie wenyewe, wanunue vifaa wenyewe, wajenge wenyewe, wamalize wenyewe, kwa sababu fedha tayari ilishaingia huko. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru, kutokana na changamoto hii ambayo umekutana nayo ya kutokujua thamani halisi ya mradi huu, Mwenge wa Uhuru hautazindua madarasa haya. Na namuomba mtu wa TAKUKURU, naomba lile faili. Mtu wa TAKUKURU asomee huko. Ili faili ndio linalohusu madarasa yale mawili, ambapo humu hakuna thamani yoyote ya fedha. Lakini kupitia hili faili itaweza kukusaidia na watendaji na watekelezaji wa mradi huu mtoe ushirikiano wa kutosha kwa mtu wa TAKUKURU kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa fedha ambazo zimetumika katika mradi huu. Hapa hakuna risiti ya kitu chochote ambacho kimefanyika hapa. Kuna miktasari ya vikao tu, lakini hakuna risiti ya fedha ambazo zimetumika kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo TAKUKURU anza kufanya kazi kuanzia muda huu, na kabla ya Mwenge wa Uhuru haujaondoka katika mkoa huu wa Ruvuma tupate mrejesho. Mwenge wa Uhuru upate mrejesho nini kimefanyika na ni kwa nini fedha zilitoka shuleni kurudi halmashauri kwa ajili ya kwenda kununua vifaa wakati tayari walikuwa wameshapewa mandate ya kusimamia huu mradi. Kwa hiyo hilo lifanyike na kutafuta thamani halisi ya fedha iliyotumika katika mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru hautazindua mradi huu, na nikuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya faili hili umkabidhi mtu wa TAKUKURU kwa ajili ya kuanza kazi. Na mtu wa TAKUKURU, makosa yote yatakayopatikana wahusika wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria.
Nami nakuhakikishia kwamba hizo taarifa utazipata na vyote ambavyo ni vya muhimu kulingana na maagizo yako uliyoyatoa.